Kalemi hamutaenda juu batu ya Kalemi bashakatala kusema habapendi zile désordre zimekuwa mnafanya. Batu ya Kindu wanasema habapendi waone vya bazalendo kwao. Mukatanga, Katanga iko inachunga révolution ya M23 kama vile tunamchunga Yesu Kristu, eh? Mkombozi. Ni kusema hivi, mzalendo yeyote mwenye iko mu Haut Plateau, mwenye iko Uvira, mwenye ngali mu materritoires Walungu, Mwenga, Shabunda, mujikaze, mujiweke fazi moya, mukuye mutumikie chama.
Vi basoda mzima munakuwa nakimbia saba na mke make basoda munaogopa askari kafiri. Muko napatisha ba mababu yetu haya di. Un incirconcis unakimbia mbele yake, devant un incirconcis unakimbia. We unasema ulifaa formation, ngai nakota Kitona, nakota soki wapi, nakenda pe Kotakoli, nakoma nakenda pe na Israele na wapi. Kisha bachunga kondolo na ngombe na banakia na hifimbo, munakimbia, munalogwa. Tena banabambia mupatie wazalendo masasi, bunduki, batapigana. Mulishona kwenye mutusi anasimama kwenye kwa mzalendo wapi? Njo mulionaka kwenye front ya mzalendo na mutusi inakuwa, kisha mzalendo akimbie. Muliona wapi? Mai Mai akimbie wapi? Au FDLR Deramu asimame hivi? Si mubaarme. Rwanda ina arme Batusi kusudi wapige Kongo. Jua nini eka ka gouvernement burebure ya Kongo hakaizi arme nako FDLR ipige Rwanda, na Kagame iko nasema mulisha ba arme njo maana iko na bafate. Si mubaarme mzuri. Kagame ni mamu kwenu juu mko na muogopa. Ha.
Kama nakia kuzungumza na nyie ni kuhusu wa vijana wenzangu, wa vijana wa loko yangu, wa kuwa yangu, kama vile wandugu wazalendo, wandugu wapenzi. Kama mimi nakia kuzungumza ni mambo ambayo nilikuwa nikiwaambia tangia zamani, kuwaambia kukuwa nyuma ya Tshilombo unateseka bure. Nawaza wazalendo ambao walikuwa mu Haut Plateau, Uvira kwenda hadi kule Misisi, Bitakwira aliwatumia message akawaambia eti mnataka teseka na chawa zinataka rudia tena kumakapitula zenu, na njo wakati sasa. Hatutaki tena machawa zirudie kwa ile makapitula zenu, hatutaki tena mrudie mpori muteseke. Mulitesekaka kwa sababu kulikuwa uongozi mbaya, kuona seme nchi inakuwa ya watu moya hivi, lakini kwa sasa nchi sie kwetu tunataka sasa tuitumikie na tubénéficier ku richesse ya nchi yetu. Ndio kwa maana wandugu wangu wazalendo, Kalemi hamutaenda juu batu ya Kalemi bashakatala kusema habapendi zile désordre zimekuwa mnafanya. Batu ya Kindu wanasema habapendi waone vya bazalendo kwao. Mukatanga, Katanga iko inachunga révolution ya M23 kama vile tunamchunga Yesu Kristu, eh? Mkombozi. Ni kusema hivi, mzalendo yeyote mwenye iko mu Haut Plateau, mwenye iko Uvira, mwenye ngali mu materritoires Walungu, Mwenga, Shabunda, mujikaze, mujiweke fazi moya, mukuye mutumikie chama. Tunajua, nawaambia Général Sultani Makenga anajua, Corneille Nangaa anajua, Bertrand Bisimwa wanajua ya kwamba mulidanganyika na hiyo message ya Tshilombo kuambia eti mkie mupigane, hamutaweza pigana, lakini mukuye, njo wakati mutoke mupori, mutoke mupori, msitesekee kule, mukuye mujiunge mchama. Chama inawachunga kila mzalendo kwenye iko. Kama unapata hii sauti, kuya ujiunge kuchama. Na mimi nataka numéro iko hapa yulu. Kama unapata numéro yangu, unaniita tukuongoze namna gani utakia kutumikia nchi. Hiyo ni message ya wazalendo. Ba Burundi, bale bajeshi ya Burundi, musututie mu conflit sie na peuple burundais. Sie hatuna conflit depuis zamani, lakini Ndayishimiye na Tshisekedi ni watu ambao wako wanatafuta watuchonganishi, na hiyo uchonganishi sisi na Baburundi hatutaki. Na wale wajeshi wa Burundi walio kama na sie tuko wa vijana, wakaendelea kuua Wanyamulenge, wakaendelea kuua Wakongomani, na sie tutarépliquer. Hatuko wamama, tuko wanaume.
Na kichwa sa mukuki. C'est quoi ça?
Mkwe natuheshimia di. Na hivi vya arme tunavyo vya mavimavi. Basoda mzima mnakuwa nakimbia saba na mke. Make basoda munaogopa askari kafiri. Mko napatisha ba mababu yetu haya di. Un incirconcis unakimbia mbele yake. Devant un incirconcis unakimbia. We unasema ulifaa formation, ngai nakota Kitona, nakota soki wapi, nakenda pe Kotakoli, nakoma nakenda pe na Israel na wapi. Kisha bachunga kondolo na ngombe na banakia na hifimbo, munakimbia. Munalogwa. Tena banabambia mupatie wazalendo masasi bunduki batapigana. Mulishona kwenye mutusi anasimama kwenye kwa muzalendo. Wapi ndio mulionaka? Kwenye foro ya muzalendo na mutusi inakuwa kisha muzalendo akimbie. Muliona wapi? Mai Mai akimbie. Wapi? Au FDLR. Deramu asimame hivi. Si muba arme. Rwanda ina arme batusi kusudi wapige Kongo. Jua nini eka ka gouvernement burebure ya Kongo hakaizi arme nako FDLR ipige Rwanda na Kagame iko nasema mulisha ba arme injo maana iko na bafate. Si muba arme mzuri. Kagame ni mamu kwenu juu mko na muogopa. Ha. Ka gouvernement ka kutupatisha. Eske aka Karwanda nikakapeika kutupiga si? Ba Congolais. Mimi nabaambia hivi kila mwatafati message. Inafaa munakuwa na esprit révolutionnaire. Koma hi watu inaweza kia bakamata nchi na mko naangalia asebo mukimbie na hi politicien inakuwa nawaambia aseme mukimbie mukimbie. Ona saa hi kamera gisi iliambia watu Bukavu asema kimbie njoo habata kufa. Sasa watu ngapi wamekufa Bukavu? Unaona? Oh, mkimuache ona ana Kanyarugabo tena kananja baita semeo benye biko Uvira balikimbia mpori warudie bale batusi habata bafaa kitu juu president wao njo ule ananja baita ule nani. Sasa barudie na oro penye biko pale deja biko banawawa na banafichama mu makanisa, banawawa banafichama mu mahopito, banawawa mule mule bana. Finalement on est où? On est dans quel pays finalement? Gouvernement kama unashindwa, si mtu anaitikaka défaite anasema mimi nashindwa hii kitu. Na nye hi député mimi na ba informer hivi. Donc hakuna institution mu pays yenye haiwezi kuwa interpellée. Pourquoi est-ce que vous ne pouvez pas interpeller l'armée? Armée iko intouchable. Armée nani, armée gani yenye haiwezi fanya kitu? Armée kazi yake ni kukuwa na revendiquer ba salaire ba nini kukula. Sasa nini njo banafanya? Kwanja mamwaye zote ile budget yote munatia kwa armée ni ya nini? Armée yenye haifanyi kitu. Armée yenye iko saya baskuti kama adui anakuya banakimbia. Baye baye tokima. Sasa eske mtu anaweza kuwa soda kusudi kazi yake ikuwa inakuwa kokima? Sasa iko kokima, unakima nini? Unakimbia mwanaume mwenzako, daire ni kafiri. Me unakimbia zoba. Na nyi basoda vikomanda vya burebure visikuwe na bapatia makomandema ya ovyo. Eh? Mtu anawaambia mtoke mwingine ase kusikwe mordome mto. Mbona mamoro ndio zile siku kwako sasa? Kama we haupendi, we ukikuwa soda ukisema sitaki batu bakamate kwa mfano mwingine ya Goma juu bataua watu, una protéger ndio ile mwingine. Me balikuwa na contourner mwingine yote biko naenda kamata ma village za kando kando kusudi ba ya cercle. Nyebi militaire vya burebure hamukuwaka naona nyewe mnasema mlisomaka na maekole zenu za formation militaire. Hamukuwaka naona kisi biko na contourner mingine mpaka banda banazunguruka kutoka kiwanja Rutshuru biko na kamata village yote Nyanzale wapi papi mpaka banakia fika Sake. Bana cercle Goma. Sasa banapiga masasi. Bana nini? Mulipata njia. Eske nyewe hamkuwa naona kisi biko na faile? Nyewe hamkusomaka. Wakati Kashiko kalikuwa kanaacha magari zabo zipite waziwazi muparke bila hata kuziinquiéter. Mulikuwa hamuko naona. Finalement muko armée gani? Kama di ça c'est quoi ça? Mtu akibaambia anabademoralize. Sasa bana bademoralize, mwenye aliwaambia mkimbie ni nani ndio alibademoralize? Angalia soda mutusi angali Luberizi soda FARDC yeule swima kupline 80 km iko na kimbi na lulimi anaweza itapika ta. Ça c'est quoi ça?
Nye ba député, mimi nasema hivi, muinterpeller armée. Na hii armée kama inaona inashindwa, we président de la République unakamata vile vigénéraux vyote unavidégrader, unatosha ile mapete, banabakia ba civil, banenda fanya menuiserie, banakuwa na randa mbao. Unaona? Ba patriote biko pale. Il y a des militaires patriotes, donc des patriotes, des militaires de sang, ba patriotes, ba combattants de sang. Banakuwaka mu mafamille na njo bale wenye mko naona sasa wazalendo. Muna ba armée. Ah, jeshi sawa za nani za Ukraine, siku Russie inaanja vita na Ukraine. Wakati Russie inaanja vita tu na Ukraine. Sasa hivi hapa ya pas longtemps. Deux jours ou 3 jours après, Ukraine normalement il fait rappel ku ba volontaire, ba civil volontaire na kubafundisha tu kupiga masasi papa na kubatupa mufro bananja pigana. Menye muko na watu benye abo peke basha kuwa na experience yabo pendant 20 40 biko mupori, biko banafanya résistance contre les envahisseurs. Menye muko tu pale gouvernement moya ba distrait, ma gouvernement moya watu wakutokea kama wapi, bambaraga, bavuta bangi, banani, jo gouvernement zile. Batu benye habana hata na plan de travail. Unaweza fika mkila ministère hamuna plan de travail, hamuna kila kitu, kisha munakuwa na tudistraire. Mimi nasema hivi, mes frères et sœurs congolais, message yangu hii, mulishafata message ya Nyarugabo, sasa na mimi mufate yangu. Mulishafata na ya Fayulu, mkafata na ya Tshisekedi, na mie sasa yangu hii ya muzalendo sasa njoo hii. Mes frères et sœurs congolais, tusiachilie hata wakati moja adui kukamata nchi yetu. C'est soit la patrie, soit la mort. Basi hakuna ingine. Banyarwanda wanasemaka nta chindi. Donc hakuna kitu ya kuachilia. Hatuwezi achilia nchi aseme bo juu hilisha kwa Hinyarwanda na ndio vile nini na nini. Msiweze hitabahurumia, hitabaua tu. Mnaona ngapi wamekufa? Si hii Magloire hilenda jitetea kwa habako hiyo ya Goma. Hiko wapi? Kaisha kufa. Or tulikuwa nahiambia muko naenda wapi? Munyarwanda ni mwenjenu. Epi Banyarwanda banayua makabila yote ya Kongo. Ukikuwa Munande, ukikuwa Mubembe, ukikuwa Muhutu, ukikuwa sijui Muhunde, usidanganyike ase oh, Munyarwanda atakutilia confiance ase ni kweli mko pamoja naye. Bongo banajua gisi muko ba hypocrite wa sana, banajua gisi rien, habawezi kuamini. Na ndio maana niko inutile wewe mtu wa mwile bakabila uende jitiatia ndani ya bale watu bale bakafri bale. Non. Habana conscience. Je vous avais dit la fois passée, babo banauaka na mwenjabo mutusi mwenye anawaconseiller bien. Parce que tous les Tutsis ne sont pas mauvais. Même si Bahutu banasemaka c'est ndamu Tutsi mwizari muchihugo, mais c'est faux. Kuko Batusi benye biko correct na banapimaka kukosea benjabo, mais le même jour wanakufaka. Ndio basa ba viero wa Kabuba wenye tulikuwa najua depuis zamani, Batusi ba kule nani kama Ntamugenga kama wapi kule kote ya Rwanguba kule yulu kule kumilima. Mais bakileta conseil ya bien benjabo banamuua. Ase jo ana ba conseiller mzuri. Wanapenda mtu abakonseye tu makonseye ya kishetani shetani. Mnaona Kagame amechinja watu ngapi ba généraux ngapi Rwanda benye biko napenda ba mkonseye juu ya hii problème. Alors Congolais mimi nabambia hivi, musivunjike moyo na mwache kubabaika. Na mtu asianje tukana tukana, hey, Tshisekedi iko hivi, mie nilishasema bongo. Kila mtu mwiko naongea vile, ujue ni mwenjake ni watu ya M23. Mais ce qu'il y a, inaomba tunaweka contexte ya vita yenye tuko nayo. Les Américains balidécider kuvamia Congo. Bakapata neema, bakapata Batusi benye biko manipulé na Kagame, bakakuwa d'accord kusema nous allons vous accompagner. Na njo biko banauisha ba jeunes Tutsi, bauwe ba Congolais muvita au même moment. Bakisha faa ile na au même moment sasa ba Américains biko nabeba minerai. C'est tout. Na mtu asibadistraire na he accord de ceci de Washington. Bongo Munyarwanda Mutusi kama États-Unis ingemwambia kusema toka bila kumupatia message mbili, kama aishatoka me munakuwa nafatana na madéclaration za hii ziko officiel, munawaza njo kweli.
Yenye inaacha Munyarwanda hatoki, Mutusi hatoki, c'est parce que États-Unis inamwambia message mbili à la fois. Inamwambia ce qui est clair, ce qui est officiel, na inamwambia ce qui est dans le non-dit. Unaona? Inamwambia kitu yenye iko dans l'obscurité na yenye iko mumwangaza. Ya mumwangaza ni oui, signer les accords, quitter le Congo, retirer votre armée du sol congolais. Sawa. Ile njo nyie munaiona munanja applaudir, hey, hey. Mais en réalité, après anamwambia kadi, wewe ndio tunanja nawe kope, huko commissionnaire wetu hatuwezi kuabandonner, na ndio maana tuko na kaza, tunaona na wewe ukue ufaire partie tu mwile ma accord. Est-ce que na nyie mnawaza kama ba politiciens wetu wangekuwa intelligent pale kuko accord yenyewe bangesigner accord yenyewe, unaona unasikia sema bo tunasigner kusema juu ya intégrité territoriale, kila mtu aheshimie ya mwenzake. Sasa mie Kongo ndasigner ya wapi? Est-ce que sie Kongo tushaka kwa hata na intention moya kusema tunaweza vamia nchi ya mwingine depuis siku gani? Sasa mulisigner ile accord kunini? Munatiaka ba ministre wenye habana intelligence aseme ndio mtu anaweza signer accord ya vile. Se tunaitika tunasinyika, hakuna mwata vamiaka ataingiaka ataviolaka intégrité territoriale ya mwingine. Rwanda ndo anapaswa signer ile parce que yeye ndio anaviolaka ya mwingine. Mais nous, est-ce que nous on a ce projet? Sisi wenye tuko nashindwa na kupiga mwenye alisha violer yetu, tutakuwa na projet ya kuvioler mwingine? Na tuko nashindwa kwanja kupiga mwenye alisha violer yetu. Sasa tunaweza faa projet ya kwenda violer mwingine si bakongole? Sasa mulisigner ile accord jua nini? Hamwone gisi mko wapumbafu. Sasa angalia kubonesha gisi mulichoka bure. Na mabiji yote mlikuwa natia maile yote, yote ilikufa bure. Unaona? Ndio maana population musitie tumaini mumutu yeyote. Tujiprendre en charge. Gouvernement ingekuwa inapenda kusema itatusaidia kama ilishaka arme wazalendo bien. Hapana kukunani. Na basoda bangekuwa napenda kutusaidia kama basoda de rang banatupatiaka mara moja masasi na mabunduki, nous on va à la guerre. C'est ça. Ndio inaomba population munajiprendre en charge. C'est-à-dire munakamata madisposition zenu za kukatala utawala ya adui. Na najua gisi mutusi, secret ya kuishi na mutusi inombaka unaishi naye na najua gisi haumupendi, hautaki, ile ndio secret. Mais akisikia tu anaona tu mnishajipendekeza pendekeza, munakufa. Na ndio maana unaona himagwara iko inakufa. Ndio ishajipendekeza sana. Ile ndio secret ya mutusi kama hamjui, na kila mutusi mwatafata hiyo ndio atayua que j'ai dit vrai. Parce que mutusi yeye inaombaka unaishi naye na anayua gisi hauhangaike na vyake na haumwaminie, hawezi muamini na hakuna siku utamwamini. Gisi tu bahutu bana habaamini banayaka se ndamututsi mwiza ari mu gihugu. Basi.